Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la CCM Kirumba ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya KMC wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia kwelikweli mara baada ya timu hizi kutupa moja ya mchezo bora kabisa wa ligi kuu Tanzania. E bwana, kama umeupenda ushindi wa Simba siku ya leo, hebu gonga like alafu nenda eneo la comments ka comment. Kwa upande wako siku ya leo ni mtu gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Simba dhidi ya KMC? Kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, dakika 16 kupitia kwa Shomari Salum Kapombe aliweza kupiga krosi safi, kisha mchezaji John Raphael Bocco aweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza nafasi, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwao. Katika kipindi cha pili dakika ya 52 kupitia kwa Sadal Lipangile akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya KMC. Lakini kwa upande mwingine Simba dakika ya 54 mara baada ya kupiga msako mkali katika goli la KMC, basi kupitia kwa Augustine Okrah the Magic akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na Simba wakaendeleza msako vile vile katika lango la kikosi cha timu ya soka ya KMC, na ndipo majibu yalipojiri mara baada ya Simba kupata faulo dakika 72 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chama akaweza kupiga faulo hiyo, na Henock Inonga Baka Varane akaweza kuscore kwa kichwa safi. Hili linakuwa ni goli lake la pili ndani ya mechi mbili, ambapo ikumbukwe dhidi ya Kagera Sugar tena yeye ndiye aliyefunga bao la kusawazisha kwa Simba dhidi ya Kagera.